Bwana Yesu Kristo asifiwe sana, wana wa Mungu aliyo hai. Ndugu zangu wapendwa, wana wa Mungu wenye tuko safari moja, na wasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliyo hai. Watazamaji mnanitazama mimi Prophet James Ndayishimiye, naomba utege sikio unisikilize kwa makini. Kwa siku ya leo nataka niongelee nchi ya Tanzania. Nakumbuka nimeshatoa video, baadhi ya video nazungumzia nchi ya Tanzania. Nimetaja baadhi ya watu wanayepotosha nchi ya Tanzania, wanayoharibu nchi ya Tanzania. Na hao watu niliowataja wanajiita kwamba ni watumishi wa Mungu, watumishi wa Bwana, eti ni manabii. Wengine wanajipatia majina ya waaskofu, eti ni wakina askofu kwa sababu wanaongoza makanisa na madini. Sasa kwa siku ya leo nataka nitaje orodha ya watu 10. Orodha ya watu 10 wanaoheshimiwa ndani ya Tanzania, wanaokubalika kwa nchi ya Tanzania, wanaojiita ni matajiri kwa nchi ya Tanzania. Ninyi inawezekana mnawaogopa, inawezekana mnawaheshimu, inawezekana mnawaamini, lakini mimi jinsi ninavyowatazama siwaogopi, siwaamini na wakemea. Munisikize vizuri kwa makini. Dunia tunayoishi, usiogope binadamu yoyote, hata awe ni tajiri au maskini. Nitataja baadhi ya watu 10, sio wote. Tanzania imevamiwa na watu wengi mnayowaamini na mnaowaabudu, wanaotumia nguvu za uchawi, wanaotumia nguvu za giza. Mtu wa kwanza Tanzania na wanayemwamini kwa utajiri anajiita nabii mkuu, wengine wanamuita Jodevi. Jodevi sio mtumishi wa Mungu aliye juu mbinguni, ni mtumishi wa mkuu wa ulimwengu wa giza, Ibilisi Shetani. Mtu wa pili wanamheshimu na wanamwamini ni anayejiita ni Askofu Gwajima. Gwajima sio mtumishi wa Mungu aliye hai, ni mtumishi wa mkuu wa ulimwengu wa giza, Ibilisi Shetani. Mtu wa tatu mnayemheshimu tena mnayemwamini anajiita Josephat Mwingira. Josephat Mwingira sio mtumishi wa Mungu aliye juu mbinguni, ni mtumishi wa mkuu wa ulimwengu wa giza, Ibilisi Shetani. Wa nne anajiita ni mzee wa upako. Mzee wa upako hana upako wote, anamwabudu, anamtumikia mkuu wa ulimwengu wa giza, Ibilisi Shetani. Mtu wa tano anajiita Nicholas Suguye, sio mtumishi wa Mungu aliyo hai, ni mtumishi wa mkuu wa ulimwengu wa giza, Ibilisi Shetani. Wa sita anajiita ni Mwamposa. Mwamposa sio mtumishi wa Mungu aliyo hai, ni mtumishi wa mkuu wa ulimwengu wa giza, Ibilisi Shetani. Wa saba anajiita ni kiboko ya wachawi. Kiboko ya wachawi, yeye sio mtumishi wa Mungu aliye juu mbinguni. Nimemzungumzia video wakanipinga, mnaona aliyotokea. Yeye anatumia nguvu za giza, anamtumikia mkuu wa ulimwengu wa giza, Ibilisi Shetani. Huo ni wa saba. Wa nane anajiita Zumaridi. Zumaridi sio mtumishi wa Mungu, hapana, ni mtumishi wa mkuu wa ulimwengu wa giza, Ibilisi Shetani. Wa tisa anajiita Zakaria Kakobe. Zakaria Kakobe sio mtumishi wa Mungu aliyo hai, ni mtumishi wa mkuu wa ulimwengu wa giza, Ibilisi Shetani. Wa 10 anajiita Flora Pile, sio mtumishi wa Mungu, ni mtumishi wa mkuu wa ulimwengu wa giza, Ibilisi Shetani.